Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Hadhirun, awali ya yote nishukuru kwa kufurahi siku ya leo ilivyokwenda. Nikianza na makari wetu, tunawashukuru kwa kulainisha nyoyo zetu, kwa sababu sauti nzuri ni tiba. Sauti nzuri humtoa nyoka pangoni, na kusoma kitu kwa sauti nzuri na uweledi ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wamefanyia kazi hadithi hizo, na tunaombea Mungu, Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wao huu awepeleke mbali, awazungushe ulimwengu mzima kukisoma kitabu chao. Lakini sawa bin sawia na kaka yao Sheikh Hassan Monyo chuma cha Mkuranga akasindikiza sauti nzuri zile, naye akaleta ufundi kwa annashid zilizokuwa mzuri na sauti nzuri kweli kweli, na kwa uzuri wa sauti yake hata laqabuhu chuma cha Mkuranga, mpaka akapewa laqab ya chuma cha Mkuranga. Naye Allah amhifadhi ili tuendelee kumtumia tupate kuneemeka na sauti yake. Ni munaimun, inaneemesha, wa murafihun, na inaburudisha, na ina mambo mengi sauti yake. Chuma cha Mkuranga kupitia sauti yake nzuri hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie riziki zake, kwa sababu watu tupo kwenye uzito wa riziki. Ampe yale anachokitaka, sio anachokipata, na amfanye miongoni mwa matajiri, lakini akitajirika asiache kazi hii ya kusoma, apaki viete zake afu atoe vitu. Lakini pia baada ya hapo tumshukuru naye Sheikh Jaafar, ambaye Sheikh Jaafari leo angesema angekuwa mshindi, kwa sababu amevaa nguo ya rangi za ushindi.
Sallallahu ala Muhammad.
Mara nyingi tumeona rangi zina maana karibia 9. Ala rasimu ya mwanzo ni introduction. Ona mnanitisha. Hiyo ilojia nini? Kitu cha kubeba. Kajua mtu mrefu nikasema sasa ndo Masihi Dajjal au kitu gani? Shtuka kidogo. Kumbe enga.
Enga
Nitisha kweli kweli.
Mwana.
Kanzu imeenda juu hivi. Unaona hata khatibu siku ya Ijumaa anakuwa na gongo, maana akiona kuna shari aanze kupambana naye.
Mashaallah, ndio hekima yake.
Sasa na mimi nimekaa hapa ndio khatibu wenu, ukiona shari lazima kwanza nisiendelee, nisijikaze na wakati kuna jambo. Sasa basi, rangi zina maana zake. Maana ya kwanza ni utambulisho. Maana ya kwanza ni utambulisho. Mfano, rangi nyekundu ni alama ya hatari, ni alama ya moto, ni alama ya kifo, ni rangi ya udongo. Ukipita kwa transformer utaona pameandikwa danger. Rangi gani? Juzi kuna gari yangu moja nilikuwa na boost. Sasa nikamuelekeza mke wangu, nikamwambia siku nyingine una boost hivi. Sasa alama yake ya kubusti, zile nyaya za kubusti kuna weusi na nikamwambia huu mwekundu moto hatari. Na kile kichwa cha betri cha huku kuna mweusi na nikamwambia.
Huu mwekundu unaweka huu mwekundu kwa mwekundu, na betri ya gari nyingine nyekundu. Kwa hiyo rangi kazi yake ya kwanza ni utambulisho. Ndiyo maana kuna sare ya jeshi la Kenya, kuna bendera ya Tanzania, kuna bendera ya Marekani, na wewe ukiziona tu huna haja kuambiwa hii ni bendera ya wapi. Lakini pia kwa maana nyingine zina msaada mkubwa. Mfano rangi bluu bahari kama hii barakoa. Hii ni rangi inayotibu stress. Binadamu saa nyingine anapata wingi wa mawazo. Kwa hiyo wale wanaokwenda bichi wakitizama kule kidogo, basi ana fresh mind, ule msongo wa mawazo unapunguzika. Kuna rangi nyeupe, hii kazi yake kupunguza hasira. Ndio maana kule Maka watu wanalubega nyeupe, jua kali, mtu anaweza akakanyagwa, lakini ile nyeupe imewatawala. Hakuna mkusanyiko mkubwa kama huu, lakini kuna amani, utafikiri ni mkusanyiko wa watu 10 washakontroliwa namna Mtume alivyokuwa mtaalamu. Basi hata maiti wawe sanda zao nyeupe. Kwa hiyo ukipata hasira zako ukitizama zinatawaliwa na ile kala nyeupe, inatibu. Haya macho haya mnavyoyaona, sawa? Mwenyezi Mungu kaumba mambo mawili mawili na hayafanani. Usiku na kwani vinafanana? Nzuri na kwani vinafanana? Mke na kwani wanafanana?
Mwanaume. Hapana.
Kama wanafanana mseme.
Hapana.
Basi vile vile mkono wa kulia na jicho la kulia na vyenyewe pia havifanani.
Hapana.
Kuna baadhi ya jicho uking'oka, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kwa sababu rangi hiyo iko katika jicho fulani. Sasa haya macho haya yakitizama hizi rangi, kuna vitu vinapeleka mpaka katika kichwa na ukapata salama. Unaona hata mikono yako miwili, kwani nani alokuambia andike kwa mkono wa kulia? Si wewe mwenyewe. Hakuna aloshikiwa bakora na mwalimu, utaandika kwa mkono wa kulia, utapiga mguu kwa mkono wa kulia, na mtu akitumia kushoto unashangaa. Za huu wa kulia una kazi zake, kushoto hauwezi, na kushoto hivyo hivyo. Basi pia kuna rangi mkizipaka ndani ya chumba hata sizitaji, kila siku mnagombana kama manyao. Ndio maana wale watu wenye mahoteli hutandika shuka nyeupe, misikiti mingi unakuta rangi nyeupe, alimradi watu wakiingia. Lakini rangi ya njano ni rangi ya ufalme, ni rangi ya ushindi, ni rangi ya dhahabu, ni rangi ya kukuza akili kama mtu anayekula ufuta. Ndio maana watoto wa shule wote magari yao ya njano, ile njano inatengeneza kitu kichwani. Wale watu wa Bani Israeli walipokuwa wataka kujua ushindi, nani kaua mtu, Mwenyezi Mungu aliwaambia wamchinje ng'ombe wa manjano. Innaha baqaratun safraun tena faqi'un launuha tasurru nadhirin, njano iliyokolea. Ndio anasema Sheikh Jafari angesema leo angekuwa mshindi. Sallu ala nabi. Sasa tunamshukuru kwa hali hiyo, lakini pia Sheikh Shafii Basari naye tunamshukuru sana kwa kazi yake kubwa. Kwa kweli Sheikh Shafii, Mwenyezi Mungu amuhifadhi kwa kuwadifai na kuwazungumza vizuri wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ametumia maarifa makubwa sana, lakini pia ameleta historia njema, amepita huku na kule kiulaini kabisa, na hapo sitaki kukaa sana nikachafua, lakini kwa kweli Saida Khadija sifa zake kila mmoja anatamani mke wake awe kama vile. Angalau wake zetu wangekuwa robo kama yake, tungeenjoy. Tungeenjoy. Lakini ni kwamba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hekima yake Allah, kwa sababu ili mtume aweze kupambania dini alipewa mke anayemsapoti na kumkubali. Waarabu wanasema inna waraa kulla rajulin adhimin imraa, kila nyuma ya baba Aloleta mafanikio makubwa hakufika hapo, kuna sapota ya mke. Mke mwenyewe ni nani? Protokoli za uoaji zinasema mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke aliomuoa, lakini na maharibiko ya mwanaume pia hutegemea design ya mwanamke aliomuoa. Lakini maharibiko au mafanikio ya mwanamke hayategemei design ya mume aliomuoa. So wanawake wana nguvu, ndio maana anasema hatufanani nao. Mwanamke anaweza kuishi na mwanaume asompenda mpaka wakati, lakini mwanaume hawezi. Ukiishi na mwanamke usompenda tu mwezi mmoja ushazeeka. Kila siku una stress, kila siku una nuna, unapoteza nuru ya maisha. Sasa Mtume alifanikiwa kumpata mama yetu kipenzi kama yule, na anastahiki kuwa miongoni mwa wanawake watukufu peponi. Na kweli Mtume pale alifika, na kama alivyotupia sali Sheikh Shafii kwamba laqad asha maha 25 sana, miaka 25, lam yatazawaj ghairaha, hajathubutu kuongeza, hajathubutu kuongeza. Ingekuwa suna ndio hiyo kwamba mpaka miaka hiyo au mpaka afe mke wa kwanza uongeze, wengine suna hiyo tungeiona ngumu. Sababu kuna mwanamke unaweza ukawa na wake watatu sasa hivi ukaomba uwe wanne leo leo, na unaweza ukawa na wake wanne ukaenda kufanya itikafu msikitini sasa hivi, ukaenda kulala kama msema. Ni kwamba Allah alimpa na wake zake wengine na watoto wake, familia yake mashaallah, familia yake mashaallah. Na kwa nini asipewe na kati yeye ni mtume wake Allah? Kwa hiyo tunamshukuru Sheikh wetu Sheikh Shafii, na tunamuomba tena mara kwa mara awe anatufanyia ziara. Tumepata faida, au mnasemaje jamani? Tumepata faida kubwa sana. Lakini pia tunampongeza kwa juhudi zake za kualaf na utunzi wa vitabu. Ni juhudi kubwa sana. Anayeona kuna haja basi tumpe mwanachuoni sapota, jaza yetu tutaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ikiwa anatunga vitabu Sheikh Shafi, basi pia jambo la dua analijua mno na dawa mbalimbali. Kwa hiyo pia vile vile tukitembelea kwenye senta yake tukachukua mawasiliano yake tukaenda kupata dua, itakuwa ni jambo la kheri kubwa sana. Na si dua tu, na ushauri wa kifatwa mbalimbali, masala ya fiqhi ni masala yake, lakini na durusu za hapa na pale kusogezana. Kama una muda wa kusoma basi tusome. Mambo mengine yanaishia kwenye mitandao humu humu, lakini ukimwona mtu kajitolea kusomesha, kaeni msome. Leo Shafi Shafi, kesho hayupo. Isiwe tu ulikuwa unakutana naye kule kwa Othman Michael, sawa. Sasa umekutana naye wewe umekuwa nani after that? Kama alivyosema Shafii wa pili huku au alivyosema ndugu yetu Mtanga, Busatu ila Sheikh Othman Michael nakusanya watu mbalimbali. Basi wewe nawe ukikutana na watu ndio sehemu ya connection, usishangae kabisa. Kuna watu wengine unawaona tu kwenye vioo, lakini bahati nzuri unakutana nao hapa. Unaweza ukaja ukakutana na Dr. Sule na Jafari Simchawi, ukakutana sijui na Dr. Alhadi Musa, unaweza ukakutana sijui na Mazinge na wengi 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 ambao mnawaona na kina Sheikh Haidar. Sasa ukishafika hapa, alfursatu la tatakarrar, an opportunity never come twice, bahati haijirudii mara mbili. Ukipata hiyo fursa itumie hiyo fursa. Kwani we Ustadhi Shafi, we hasa usomeshi? Ninaona tu unatoa maalumati, nasomesha wapi? Kakunje goti pale leo, kesho, kesho kutwa umekuwa mtu mwingine kabisa. So ilmu zinampamba mtu, ilmu zinampamba. La mwisho, mimi leo sisemi neno, nishasema sana kwenye khutba na baada ya khutba, lakini nilichokisema kule ni jinsi ya kuipokea Shaabani. Sisemi maana nimesema sana, ila pointi mbili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa ufungaji sana wa mwezi huu na kusema, kwa sababu watu wengi kweli wanaghafilika nao. Kwa namna gani?
Kwa sababu ile miezi mitatu mitukufu iliongozana, watu walikuwa awareness, walikuwa makini, miezi mitukufu mitukufu. Kisha baadaye ikiingia Rajab, jamani mwezi mtukufu. Lakini ikishakuja Shaabani wanaona kama si mtukufu, kwamba nianze kufunga leo tena na kufunga sana kwa wajibu ni kesho kutwa, wanaghafilika. Na wakati huu mwezi una mambo mengi, ulikuwa ukiitwa Shahrul Qurra, mwezi wa wasomaji, ndio huu mwezi wa Shabani. Bi maana watu walikuwa wanaisoma Qur'ani kweli kweli mpaka wakiingia Ramadhani ndimi zishalainika. Lakini pia ni mwezi ambao ikifika nusu yake sote tunasamehewa madhambi. Kwa hiyo ukikaa katika position nzuri, yani tukiingia ndani ya Ramadhani ushakuwa msafi zamani. Kwa hiyo ni mwezi wa kujipinda, ni mwezi una mambo mengi, ni mwezi wa kujizoeza na mambo mengi ya khairati na kadhalika. Lakini tuna uwenzi, hatupo mbali na Sheikh Shafii kuhusu heshima ya Mtume, maneno ya mwanzo aliyoyasema. Hata mengi Mtume alipewa ndani ya Shaabani, mengi sana. Si kubadilishwa kibla alipewa mwezi huu, sijui aya ya kumswalia yeye mwezi huu, ibada nzito ya saumu iliandikiwa mwezi huu, sijui zaka ilifardhishwa kipindi hichi, sijui kupasuka mwezi ilikuwa kipindi hichi. Mambo mengi tumeyasema. Kwa hiyo si mwezi wa kuzembea hata kidogo. Ndio maana mwenyewe akifunga sana. Na baadhi ya riwaya alikuwa akimaliza wote mwezi, nyingine alikuwa akibakisha kidogo. Alhasili alikuwa akijipinda katika mambo mazuri ya kheri. Na sisi tusipofanya hivyo ndio unakuta tukiivamia ile Ramadhani siku tano, mtu anaanza kwa kasi afu analegea hata sala hamna. Sasa ukaivamia Ramadhani. Huu mwezi wa Shabani ulikuwa ukiitwa balozi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kujiandaa kuomba dua, ni kujiandaa kutoa, ni kujiandaa kulainisha nafsi, ni kujiandaa kutoba, ni kujiandaa kusameheana, ni kujiandaa kuacha kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo Shabani ndio hivi ndugu, ni mwezi wa kheri mno mno mno. Mwisho kabisa, sisi tuko Dar es Salaam Buguruni Rozana. Mwaka huu mzima huu uliokwisha, hizi daftari hizi katika mambo ya harakati ya kituo hichi kituo chetu, jambo lake kubwa na adhimu ni kituo cha kuombeana Mungu, ni kituo cha kuombea dua. Kituo hiki kinakemea mapepo, mashetani wa kila sampuli. Alokingwa na mashetani ni Nabii Isa na mama yake Maryam tu. Sisi wengine ukijiona ni ustadhi sana, unaona uwezi ukarogwa, unaweza ukapigwa tu, unaweza ukapigwa tu. Sasa maustadhi wanapigwa kweli kweli kwa sababu wanasoma Qur'ani vizuri tu. Wanapigwa. Shafii, kuna bwana mmoja alikuwa anasalisha ule, anasalisha kweli kweli. Mmoja alikuwa akimsimulia machimbo huko. Basi alipofika kule kusalisha, Bismillahirrahmanirrahim. Sasa watu wanamsema sana mamu huyu, naye akifika pale kwa madaha, akiingia mimbar, Allahu akbar, kwanza anaganda bar, Bismillahirrahmanirrahim, ndani ya sala ile. Sasa atakaje? Alhamdulillahi rabb, haiji inakuja Maliki yaumiddin. Watu alhamdulillahi rabbil alamin, kila akijaribu haiji Maliki yaumiddin. Ilimshinda tu Suratul Fatiha. Ndio watu walimwekea vitu pale, akachemka, akachemka. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya maustadhi, kwa sababu anatoa watoto wengi wanafanikiwa kusomesha, anafanyiwa sihiri na mambo yanakuwa magumu. Kuna kijana mmoja aliletewa kutoka Oman, ni imamu msikiti mkubwa Oman, kijana mzuri wa Kiarabu, kawa kama taira asemi yuko hivi, na mtu ana juzu zake 30 na yupo kwa Amanga na amebukua kutubu kweli kweli, lakini wamemwapiza, wamempiga, amepigwa. Na mtu mmoja, sio mimi bwana, na nukuu, mtu mmoja anasema hasadi ziko 100, 99 zote zinaishi Omani, na hiyo moja inayozunguka wakati wa kulala ukifika inaenda kulalia kule kule. Ananiambia bwana, Omani itakiwa Watu wafanye dua pale, watoto mataira wengi na hivi na hivi. Lakini huyo mtu nilikuwa mimi nimealikwa kwenda kule kufanya tiba, akaniambia wewe shauri yako. Nikamwambia kwa nini shekhe? Ambia kuna shekhe wa kwanza, kuna sehemu kaitwa kwa nyumba, alipofika kule kafa. Shehe wa pili naye akapelekwa, alipofika kule kafa. Mimi nami nimeitwa kule, alipofika nimeoza kidole hichi hapo, ndo unanitibu wewe. Sasa nenda mzee. Nikamwambia mimi naenda, si uende sasa shekhe. Unajua kwa nini sijaenda? Nilikosa tiketi. Nitaenda inshallah. Nitaenda. Kwa hiyo mambo kama haya bila shaka yanatokea. Yanatokea sana. Hizi maktaba zetu, hizi ofisi za mashehe, mabaraza ya usuluhishi, si mchezo. Ndumba zinapita kweli kweli, unamkuta mtu mguu hautembei, umekaza. Kwa hiyo watu bwana wanaingia na mambo ya kichawi mpaka misikitini. Mpaka misikitini. Sasa watu wanaosoma ruqya wajitokeze, kwa sababu hapo kale haya mambo hayapo, watu huenda kwa washirikina. Unajua ugonjwa unamtoa shekhe. Tunaye shekhe wetu mmoja mkubwa sana, Allah muhifadhi sana. Mtoto wake anayempenda aliugua kifafa mpaka baadhi wanasema alimpeleka mpaka kwa mganga. Tukamwambia sasa shekhe, kilichobakia wewe sasa uende kupigwa maneno kanisani, sasa itakuwa jambo baya, itakuwa jambo baya. Kwa hiyo asili ya kituo hiki ruqya tunapambana nazo, wallahi tunapambana nazo. Jana bwana, kuna jini alinifuata jana kumtaka urafiki na mimi sitaki, wallahi. Jana nilipambana na binti mmoja wa Kiarabu ana majini 10. Vurugu ilikuwa kubwa sana. Nilipolala usiku, mmoja kati ya jini akaja kwa njia ya nyuki, na mimi najua ni jini. Umeona? Sasa katika kukurupushana naye akawa anaomba urafiki. Nilipoamka asubuhi, ndoto inaendelea sana. Nikasema aha, ni majini wa yule binti, kwa sababu kwa sisi maraki huwa tunawaotea wagonjwa ndoto nyingi sana, na saa nyingine tunaota ndoto moja. Mfano, kuna dawa mtu akipewa lazima aote, na zile ndoto lazima tuzingatie. Kila anayekuja kufanyiwa ruqya, siku ya kesho tunamwambia tuambie umeota nini. Kuna ndoto za ushindi na za kufeli. Kwa hiyo baadhi ya ndoto akituambia sema alhamdulillah, huyu tayari kashaachia, kashaondoka zake. Naam. Sasa mambo kama hayo yanaendelea. Kwa hiyo ni kituo cha maombi. Hasa hizi Shaabani na Ramadhani tutazidisha sana. La mwisho tunatengeneza dawa virutubisho, dawa za asili. Na hizi dawa za asili zinafanya vizuri. Zinafanya vizuri na serikali inajua. Na inatupa nguvu na inatupa nyaraka za kufanya shughuli kama hii. Na ni shughuli kwa kweli hazijaleta madhara, sababu ni tiba baridi, ila zimeleta manufaa makubwa. Kwa hiyo kupitia hivi na kupitia serikali yetu pendwa, tunaomba vibali. Tunaomba vibali na tunasafirisha dawa hizi nchi mbalimbali. Kwanza hizi dawa zetu zinaanza kufanya kazi ndani ya nchi, zinatumwa mikoa yote, sijui ni 26, sijui ni 27 ya Tanzania. Hakuna dawa zetu sehemu ambazo hazijafika. Mtu ambaye yuko nje ya Dar es Salaam hupelekewa bidhaa hizi, husafirishiwa. Na tukichukua takwimu ya mwaka mzima, tuna risiti hapa mpaka jikabati zima, hatuwezi kulileta hapa. Watu wa Zanzibar wanapelekewa kupitia Azam Marini, watu Kigoma, mikoa ya mbali, mabasi hayo yanakwenda. Lakini nchi jirani kama Kenya huwa tunatumia basi kama tatu, nitazitaja mbili. Hapa kuna risiti za Tawakal, kuna Tahmidi, mizigo mwaka mzima tumetuma mizigo mingi sana. Wakiwa kwa Tawakal Mombasa pale hupokea mwembe tayari siku moja tu. Ikiwa Kenya kule hupokea Rivaroli kwa Tahmidi au hizo Tawakal kwa siku moja. Lakini jamii yote ya Kenya mpaka Malindi mpaka Kilifi kote huko tunatuma mizigo usiku na mchana. Na hata kule Kenya na branch tuliweka pale Mwangi Samaki wanaita pale Buraya. Kuna branch tuliweka pale. Lakini pia mizigo hii imeweza kusafirishwa sana kwa umakini nchi za nje. Hatukumbuki kuna nchi gani hatujapeleka, labda zile nchi chache zenye vita au nchi hizo haziruhusu kuchukua baadhi ya products, na ni nchi chache sana, lakini nchi nyingi tumepeleka. Na hata pande za Manchester na UK tulithubutu Uingereza kule kuweka branch yetu na ilikuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo mtu aliyokuwa Manchester akiingia pale UK akichukua, hata mtu akiwa USA alikuwa akitumiwa parcel kutoka pale UK akipeleka pale. Kuna dada yetu, binti yetu, binti wa Kihabash au wa Kisomali ambaye anasimamia branch ile. Sasa aidha achukue kule dawa hizi au tumtumie kupitia hapa Julius Kambarage Nyerere. Hizi ni waybill za nchi mbalimbali. Mfano kama hii niliyokuwa nayo hii ni Amerika. Kuna Thailand, kuna China, kuna Dubai, kuna Saudia, kuna Qatar, kuna Qatar. Hata leo kuna mmoja ananiuliza Iraki, nikamwambia Iraki sina kumbukumbu, lakini nitakuangalizia kwamba Iraki nako mizigo kupitia Swissport, kupitia DHL na makampuni mengine kama zinaweza zikaleta. Hizi ni takwimu chache tu, lakini tuna kabati kama hili, itakuwa kabati halitoshi mara tatu namna ya mizigo ambayo tumeiwasilisha. Na daftari zetu hizi ni kama hivi ilivyo, ziko tatu, ina maana ndani ya nchi, nchi jirani pamoja na nchi za nje, pamoja na nchi za nje. Kwa hiyo nataka kusema katika biashara hii ya tiba, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu watu wanapoa, na alama ya kupoa, kuna baadhi ya watu kama Kongo, kama Kenya, kama South Africa, wanachukua dawa kwa jumla nyingi nyingi, hasa South Africa. Vijana wengi wenzetu wa Kitanzania, mtu katumia dawa hizi zikamfaa sana, kwa hiyo na yeye akaomba aziuze, anapata riziki yake kule, na sisi akija anachukua huku kwa wingi kabisa, na mtu anachukua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kinachomsababisha achukue manufaa yake. Na siku zote tunasema kitu chochote kifanye juu ya ubora wa kiwango. Mtu anatumia imani kubwa sana kumtafuta Sheikh Shafii alipo, kashaona maneno yake yale, mfano kashashiba, sasa anataka dawa, na wewe utamwambia fanya malipo. Ni imani kubwa mtu atoe 100,000, 200,000, 300,000, hamjai kuonana, sawa. Kwa hiyo cha kwanza kumponya mtu, hakikisha ipatikane kitu gani? Ipatikane ile dawa, lakini ipatikane ndani ya ule wakati bila usumbufu wowote. Ila kwanza. La pili, imani kubwa pia imponyeshe, imani kubwa pia imponyeshe. Na la tatu, ili kufanya kwa uweledi, baada ya kuwa ashalipa pesa yake, nawe ushamtumia dawa na ashapona, basi mgonjwa anafarijika kwa ule ubize wa Othman Michael, bado anampigia simu kumjulia hali yake. Basi wagonjwa wengi ni faraja, na wagonjwa wengi wanataka good service, yani huduma nzuri. Ikipatikana ile huduma nzuri tutafanya hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunasema bado tunaendelea na shughuli zetu zile zile, popote ulipo, inshallah tutakufanyia unachokihitaji kwa gharama nafuu kabisa, kwa gharama nafuu kabisa. Na sisi hapa, nikisema sisi maanake ni mimi, taadhimu nafsi tu basi. Alhamdulillah, Tanzania wengi wanatuma, lakini mimi nimekuwa source ya watu wengi wanaotuma huduma.